Risala kwa mgeni rasmi Mhashamu Stefano Lameck Musomba OSA, Askofu Msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, tarehe 1 mwezi wa 4 2024, Parokia ya Mtakatifu Bonaventure Kinyerezi. Baba Mhashamu Stefano Musomba OSA, Askofu Msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mkurugenzi Utume wa Walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Padre Vitalis Kasembo, Baba Paroko Parokia Mtakatifu Bonaventure, Padre Francis Hiza OFM Conventuali, pamoja na Padre Benson Mapunda OFM Conventuali, wapendwa mapadre, walezi wa UKWAKATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam, mapadre wote mliopo hapa, watawa wa kike na wa kiume, viongozi wa walei ngazi ya jimbo na parokia hii ya Mtakatifu Bonaventure, wageni waalikwa na wanaukwakata wote, tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Baba Mhashamu, kwa namna ya pekee kabisa, kwa niaba ya waimbaji wote wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote aliyopendezwa kutukirimia sisi watoto wake. Tunazidi kuomba neema na baraka ili tuzidi kumtumikia kwa juhudi zaidi na zaidi. Tunakushukuru wewe kwa utayari wako wa kuwa nasi siku hii ya leo tunapoendelea kusherehekea ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo katika parokia hii ya Mtakatifu Bonaventure Kinyerezi. Hii ni siku maalum kwa wanaukwakata wote wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tunamshukuru Mungu pia kwa ajili ya maisha ya ndugu zetu marehemu wanaukwakata waliopoteza maisha kwa namna mbalimbali. Tunamuomba Mungu awasamehe na kuwapokea katika ufalme wake huko mbinguni. Raha milele wape Bwana, wapumzike kwa amani. Baba Mhashamu, mafanikio na changamoto ni sehemu ya maisha. Kuna msemo usemao hakuna Pasaka bila Ijumaa Kuu. Hivyo tumefanikiwa na kupata changamoto mbalimbali. Mafanikio: kuhudumu katika maadhimisho yote ambayo tulipangiwa kuhudumu na kamati ya liturujia Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kukabidhiwa rasmi ofisi ya UKWAKATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam katika jengo la Mtakatifu Yosefu pale jimboni, ambapo sasa hivi tuna mchakato wa kuweka samani za ofisi. Kufanya tamasha la Ekaristi takatifu kama maandalizi ya kongamano la Ekaristi litakalofanyika mwezi Septemba 2024 na jimbo la Dar es Salaam kuwa wenyeji. Kamati tendaji kuhudhuria mkutano wa UKWAKATA Taifa uliofanyika kwa mara ya kwanza mwaka 2023 Septemba katika jimbo la Iringa, ambapo tulijifunza mengi kuhusu liturujia kwa ujumla na katiba ya UKWAKATA. Kufanya mkutano wa halmashauri ya UKWAKATA katika parokia ya Mtakatifu Stefano Buguruni. Kusimamia ipasavyo na kuiandaa siku hii ya leo tukishirikiana na viongozi wa dekania na parokia zote za jimbo. Kusimamia suala zima la kufuata maelekezo ya mabadiliko ya liturujia katika maadhimisho.
Kuandaa mkesha wa toba na msamaha pale parokia ya Msimbazi tarehe 22 mwezi wa 3 2024. Changamoto. Kuna changamoto ambazo tunaendelea kumwomba Mungu tuweze kukabiliana nazo. Nazo ni kama zifuatazo. Baadhi ya viongozi kutokuhudhuria mikutano, hivyo kusababisha kusuasua kwa utekelezaji wa maazimio tunayokubaliana kwenye mikutano, ikiwamo kushindwa kuwasilisha michango ada ipasavyo na kuwa na hojaji nyingi ambazo zilijibiwa kwenye mkutano. Wanakwaya kutopenda kuhudhuria mambo ya kiroho, kwa mfano warsha za jimbo, semina na mafungo. Uchumba sugu. Malengo: kuwa na semina za kiroho, kusimamia wanaokwakata wenye uchumba, kusimamia wanaokwakata wenye wachumba ili wafunge ndoa za pamoja. Huo mchakato wa kuorozesha wanakwaya wenye uchumba sugu umeanza. Tunatarajia ndoa hizo zitafungishwa na Baba Askofu Mkuu siku itakayopangwa. Kuwa na vyanzo vya kudumu vya mapato, ambapo sasa hivi tuna mchakato wa kufungua studio ya audio na video recording ya kisasa ili kurahisisha majukumu ya kwaya mbalimbali za jimbo na za nje ya jimbo letu. Aidha, tunamshukuru Mhashamu Baba Askofu Mkuu kwa kuridhia na kuruhusu studio hii iitwe kwa jina lake. Tunaahidi kuzingatia kwa ukaribu maelekezo aliyotoa katika mchakato huu kwa kujali ubora wa studio ili endane na ukubwa wa jimbo letu. Kufanya matamasha ili kujenga umoja na kupata utaalamu kutoka kwaya tofauti tofauti. Tunamuomba Mungu pia tuweze kupewa nafasi ya kuandaa vazi la UKWAKATA taifa. Tunatarajia kwenda hija katika jimbo la Mpanda mwaka huu 2024. Kuboresha na kuimarisha kwaya ya jimbo, ambapo tayari tumeshatoa maelekezo kwa viongozi wa dekania na parokia kuleta majina kwa ajili ya kuiunda upya, kwani kuna baadhi ya wanakwaya walifanya kwaya ya jimbo kama kivuli cha kutotii maelekezo kutoka kwa viongozi wa kwaya zao na parokia zao kwa kisingizio cha kuhudumu jimboni. Pia tunaendelea na mchakato wa kufungua dynamic website au mfumo wa UKWAKATA jimbo. Shukrani. Shukrani zetu za pekee zimfikie Baba Askofu Mkuu Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam na maaskofu wasaidizi, bila kumsahau pia mwanaukwakata mwenzetu Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo kwa malezi yenu kwetu, hakika tunaonja upendo wenu. Mungu awabariki sana. Kwa namna ya pekee tunakushukuru wewe Mhashamu Stefano Musomba OSA, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, kwa kuwa nasi siku hii kubwa kwetu na kwa ushauri wako wa mara kwa mara tunapokukimbilia. Tunasema asante Baba. Tunamshukuru sana Baba Mkurugenzi wa Utume wa Walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Padre Vitalis Kasembo kwa ushauri, maelekezo yako unayotupa mara kwa mara panapohitajika na uhitaji wa kufanya hivyo. Pia tunamshukuru Padre Stefano Kaombe, mratibu wa liturujia jimbo, kwa miongozo anayotupatia na semina mbalimbali kuhusu liturujia. Tunamshukuru dekano wa dekania Mtakatifu Yohane wa Pili Segerea kwa ushirikiano wake. Tunawashukuru mapadre ambao wametulisha maneno ya kutujenga na kutuimarisha katika kesha lililofanyika katika parokia ya Bikira Maria wa Fatima, parokia ya Msimbazi, tarehe 22 mwezi wa 3 2024, ambao ni Padre Prosper Kesi na Padre Roman Lipili. Pia wale ambao ni Mwalimu Laurent Mzee, bila kumsahau ndugu Richard Mloka, tunasema asanteni sana kwa kujitoa kwenu. Baba Reginald Limo, paroko wa Msimbazi, upokee shukrani zetu zikufikie huko uliko, kwani parokia yako imekuwa mahali pa kukimbilia kutokana na kufikika kwa urahisi kwa wanaukwakata, na hata siku moja hujawahi kutuangusha kupata huduma. Mungu azidi kukubariki. Baba paroko wa parokia Mtakatifu Bonaventure Kinyerezi, Padre Francis Hiza, tunakushukuru kwa kutukaribisha kuja kufanya adhimisho letu hili adhimu la Jumatatu ya Pasaka katika parokia hii. Halmashauri walei parokia na wanaukwakata wote wa Kinyerezi na dekania ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, hongereni kwa maandalizi mazuri. Tunawashukuru kamati tendaji ya halmashauri ya walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa upendo wao na kutuongoza vema. Tunawashukuru mapadre wote na watawa wote wa jimbo letu waliopo hapa na wasiokuwepo, viongozi wa vyama vya kitume, wageni waalikwa na waumini wote wa parokia ya Kinyerezi na wasio wa parokia hii kwa kushiriki nasi katika adhimisho hili. Karibuni tena siku nyingine mjumuike na wanaukwakata Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tunaishukuru kamati tendaji ya UKWAKATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam, kamati ya muziki na maadhimisho, kamati ya uchumi jimbo, kamati ya mahusiano jimbo, kamati tendaji zote za dekania na parokia katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tunazishukuru pia kamati zote za muziki na maadhimisho ngazi ya dekania kwa maandalizi mazuri ya nyimbo zilizopamba siku hii. Watunzi wote wa muziki mtakatifu, watendaji wote wa siku ya leo, tuendelee kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Mwisho kabisa, tunawashukuru wanaukwakata wote wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa uwepo wenu siku ya leo ambayo ni ya pekee sana kwetu. Tunazidi kumwomba Mungu ulinzi wake ili tuzidi kudumu katika utume wa uimbaji. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Asanteni.